Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni mnaonitizama hapa nilipo, niko katika hospitali ya Sayyidat Fatima, ambapo kwamba nimekuja kumzuru kijana Idi, kijana mwenye miaka 12, baada ya mamake mzazi. Hawa wawili ni wazazi wake, huyu ni mamake na huyu ni babake. Baada ya mamake mzazi kunifuata katika ofisi ya Al-Yatim na kueleza hali ya mtoto wao. Mtoto wao mwenye miaka 12 amepata mtihani, amepigwa na shoti. Na shoti imemwathiri sana. Hivi ninavyowaambia, ameingizwa theater kwa mara ya kwanza, ameingizwa theater kwa mara ya pili, mpaka kuna damu mbovu kwenye kidonda chake inaweza kutolewa. Bali kubwa kabisa ni kwamba mtoto wetu huyu ameweza kupoteza mkono wake. Mkono wake ulikuwa kama makaa baada ya kupigwa na shoti, na ikabidi kukatwa mkono kama huo, kama vile mnavyomuona hali yake namna ilivyo. Kutokamana na hali za wazazi na wazazi kuja kwetu sisi, hatuna budi kusimama na wao kwa kuwa ni ndugu zetu na kwa kuwa mitihani kila moja humfikia, kufikiwa na mitihani kama hii, lakini vile vile kuna na mitihani ya mtu kupata fedha kwenye kumtibu mgonjwa wake. Hapa kwa leo kwenye sisi kurekodi video kama hii, tuambiwa ya kwamba bili imefika 600,000 tayari. Ishafika 600,000 na familia wameenda mbio, walillahi alhamdu, wameweza kupata 250,000. Iliyobakia ni 350,000. Pesa kidogo sana kulingana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sote twajua baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutoeni ili tuongeze katika zile khairati tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku yamebakia kidogo, tusikose kheri kama hii. Jalia katika zile kheri ulizozifanya katika mwaka huu. Kwa hiyo ndugu zangu, yoyote yule, kwa chochote mtu alichonacho, 100, 200, 50, shilingi 20, shilingi 10, kwa chochote tuwakusanyie wazazi hao ili tuweze kuwafikishia na ili waweze kumtoa mtoto wao hospitali. Jaza yenu kwa Mungu. Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu, na kila mmoja atie nia yake kwa hili ambalo kwamba atalitolea sadaka. Tia nia kuwatolea wazazi wako, tia nia kuwatolea ndugu zako, tia nia kutolea watoto wako, bali hata we mwenyewe binafsi kwa yako unayotaka kwa Mola wako, na hususan kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa namkaribisha mama aweze naye kuzungumza maili matatu. Karibu sana. Ama ni baba ndio utakayezungumza. Barakallahu fik. Karibu baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi la kwanza ni kumshukuru Allah kwa kuweza kumstiri kwa mtihani na kutupa nguvu mpaka kufikia leo na hali iliyopo sasa hivi. Hatuna mengi la kumshukuru Allah, ni hayo tu.
Ndugu zanguni, ni baba zungumza, lakini sote twajua mzazi kwa mtoto wake hali wa namna gani, kisari ama sana kimona kwenye sikitiko. Baba hana mazungumzo ya kuzungumza, lakini namwambia baba tusubiri. Duniani tuko kwa mitihani, ni Mwenyezi Mungu tumuomba tupe subra kwa kila mtihani atakaotuletea. Ndugu zangu, tusimameni na ndugu zetu hawa ili Mola wetu asimame na sisi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.